Sasa hivi unasema oh, nitaenda nitakitembeza, nitafanya mingo zangu. Mimi wakati nakuja kutongoza ulikuwa mrefu. Ulikuwa mrefu tunakaribia kulingana, lakini kwa sababu kila ukikitembeza wanakidunda hata unazidi kudidimia. Angalia sasa hivi unakuwa mfupi.
Huku ndio kwetu, kwetu hakuna mambo mazuri. Huku ndio
Oh, yule mshamba wako upo na chawote anafanya mapenzi kwenye mjumba.
Yaani kila mwanaume ninayemleta hapa lazima Kelvin aniharibie.
Nilikuwa na uwezo wa kudili na wewe na ukarudi ukakaa sawa kabisa.
Ishu za umalaya? Okay, dili naye. Mimi sina time naye.
Unasemaje wewe? Yaani malkia wangu namuita malaya?
Hivi sisi kama familia tunaweza tukakubalia muoe Moni kweli?
Kazi kwako baba. Mshambulie adui mpaka nione ameshambuliwa.
Ukitaka kuwa kwetu wejiandaa na majanga, maana watu wa huku kwetu wivu umewatanda. Huyo taenda kwa mganga ili huyu akose pesa, yule hadarani tawanga, ili wewe ukose amani. Watoto wadogo nao wana tabia mbaya, vijana kwa wazee, maisha ya lawama. Kwetu hakupoi, kwetu msela hapa boy.
Haya, we mwali vipi? Mbona na mabegi tena mgongoni kama msafiri? Kuna usalama huko ulipotoka?
Shikamoo mama.
Sijakwambia nina shida ya salamu yako, nimekuuliza hivi, mbona uko na mabegi mgongoni? Mimi sijapigiwa simu kama wewe unakuja huku. Haya, kulikoni? Kuna shida gani?
Baba kanifukuza na kanitukana matusi kaniambia mimi kizazi cha laana na nyie familia yenu yote imelaaniwa.
Kwa hiyo babako ndo kaongea maneno yote hayo? Usitaki kuniambia kwamba amekufukuza bila kumkosea kitu chochote kile. Kwani babako ni chizi au?
Ndio hivyo bwana. Mwako mwenyewe jau. Kwanza mama, ndani hamna chochote kitu, mimi sijala na njaa.
Hey, we mtoto ni mroho.
Mama, kama nilivyokueleza jana kwamba nitamleta mtoto wako uweze kumfahamu, na leo nimeamua nitimize ahadi kama nilivyokuahidi. Yule mchumba wangu niliyokuambia ni huyu hapa. Huyu hapa mchumba wangu anaitwa Molin. Molin, huyu hapa ni mama yangu na huyu ni mdogo wangu anaitwa Musa. Karibu sana.
Asante, nafurahi kuwajua.
Karibu binti.
Asante.
Samahani, naomba usimame pale kidogo. Hivi Dani, huyu mwanamke uliyemleta hapa na mavazi yake unayaona aliyovaa, anastahili kweli kuishi kwenye familia yetu? Huyu mwanamke unataka awe kwenye familia yetu awe mke wako. Hivi wewe Dani unavyoona, anastahili kuwa kwenye familia yetu na maadili tunaoishi ndani ya nyumba yetu? Sina kuuliza wewe.
Sasa mama, huyu ana shida gani? Kama umemuona na mapungufu yote, ya mapungufu yanarekebishika tu mama yangu. Mimi sidhani kama kuna jambo lolote ambalo linaweza kanizuia mimi kumpata mchumba wangu, kwa sababu nikimwangalia yuko sawa tu, lakini pia kama kuna mambo mengine madogo madogo tutamrekebisha tu kulingana na maandiko yanavyosema.
Dani, yaani mimi hapa nilivyo hapa, yaani hata sielewi ninachokiongea, ni sana sana yanaingilia huku yanatokea huku. Mimi hapa nimekuja kwa ajili ya kufanya jambo letu. Yaani hapa nilitegemea tukifika hapa, tutaingia chumbani, tukamalizane, mimi niondoke. Si unajua tena mimi nina mambo mengi. Haya basi mimi nakuja hapa, wewe unaniweka hapa, tunaanza vikao. Mwenyezi Mungu niepushie mbali. Ndio nini sasa Dani?
Alafu wewe mtoto ni mloo kama baba yako. Yaani umefika tu ndani kuna chochote, njaa inaniuma, ulipika au unajua hata kama kuna hiyo hela ya kula inatoka wapi au unaongea ongea tu wewe? Sasa sikia nikwambie. Ngoja nimfuatie baba yako huko huko nikamwonyesha uchizi wangu. Aweza kaniletea litoto mimi hapa nyumbani wakati mimi mwenyewe maisha yangu yananishinda. Ngoja naenda kumfungia kazi. Sikia, naenda ndani pale kitandani kaniletee simu yangu na mtandio. Uko pale kitandani upo na rangi kama hii hapa. Alafu sasa ona huko nije nikute umekula chochote, nitakupiga, nitakufanya amna. Kaniletee simu yangu pale kitandani na mtandio, fanya haraka. Fanya haraka, nimfuatie huko huko mbwa huyu. Hivi mwanaume mimi ananichukuliaje? Kwa alivyoona nimemalizana naye kimya kimya, sijamletea fujo na yule mwanamke wake, kaona labda mimi ananiweza. Kaniona mimi bonge la boya. Ngoja nikamkomeshe huko huko. Wewe Shadi wewe, hebu niletee haraka bwana, mzuko wangu usije ukakata hapa.
Sasa nisikie nikwambie. Nikitoka hapa hakuna kufanya chochote. Hakuna kula wala kugusa mboga wala nini. Na wala wako nikuta umechukua chakula, utanijua mimi ni nani. Wako mshenzi mshenzi, na wewe mwenyewe uletee ushenzi. Nakuja hapa.
Sikiliza, mimi hapa sijakuleta kwa sababu ya kufanya jambo lolote lile. Mimi nimekuleta hapa ili niweze kukutambulisha tu kwa mama yetu. Kwa sababu ingelikuwa kwa sababu ya kufanya masuala mengine, tungemalizana tu kwa mtaani kipenzi. Hapa mimi nimekuleta tu kwa sababu ili mama aweze kukufahamu, mdogo wangu aweze kukufahamu. Hata wakikuona huko barabarani wanakupokea kwa heshima. Tumemwona shemeji, tumemwona mkwe. Haya mambo mengine tutayamaliza tu huko.
Nadhani mimi hapa sijaja ndani kwa utambulisho. Mimi nimekuja kwa jambo letu, kama inashindikana basi niambie tu kwamba imeshindikana kufanya hivyo, mimi nijue. Lakini kwa utambulisho hapo mmenikosa jamani. Sio kweli.
Sikiliza Dani, naomba wewe na mwanamke wako mtoke nje, sitaki kuwaona hapa ndani.
Lakini mama, kwani kuna shida gani? Mbona ni kitu ambacho mimi nimekuelekeza tu mama, tutamrekebisha, atabadilika kwenye mapungufu ambayo wewe umeyaona.
Dani, nimesema toka nje na mwanamke wako, sitaki kuwaona.
Sawa. Dani, nadhani umeshamuelewa mama yako alichokizungumza. Tuondoke. Tuondoke.
Lakini mama,
Hakuna lakini mama, nimesema ondoka na mwanamke wako.
lakini naweza nikamrekebisha tu.
We kopo lako shika meza.
Nenda naye.
Acha.
Ngoja kwanza Maureen.
Ovyo. Wewe Musa kafunge mlango.
Ukitaka kuwa kwetu wejiandaa na majanga,
Musa mwanangu, namuona kakako alivyokuwa mpumbavu.
Mama. Ndio nimeona.
Usije ukafanya kama alivyofanya kakako mwanangu, sawa?
Ndio. Sawa.
Aya, mimi nipo ndani.
Sawa.
ili wewe ukose amani. Watoto wadogo nao wana tabia mbaya, vijana kwa wazee, maisha ya ufula wa ma kwetu hakupoi, kwetu msela paboi, usije kizembe kwetu kizuba utoboi.
We mwanaume wewe. Wewe. Hebu toka huku nje. Mwanaume mzima uliokosa haya wewe, hata aibu. Yaani umekaa kabisa umekalisha madude yako unamfukuza mtoto wako. Hivi wewe mzima kweli wewe? Naomba uje hapa sasa hivi. Wewe Bashadi, ina maana unisikie au? Sasa endelea kuniletea mapozi nije nikuharibie huko ndani kwako. Naomba uje hapa.
Yaani mimi niko ndani nimepumzika, mtu unakuja unabwata, unaanza kubwata, unabwata, unabwata. Hivi umeambiwa hii nyumba na yenyewe imekosa heshima kama lile dangulo lenu ambalo mnakaa? Yaani katika maisha yangu kama kuna vitu ambavyo najutia ni kuchukua mbegu zangu mimi nikamwaga katika shamba lako ile bovu. Hili linanifanya niamini kweli ukichukua mbegu ukamwaga katika shamba ambalo ni bovu, ukipanda mchicha unaweza ukaotesha bangi. Na hili ndio lile ambalo limenitokea. Mpuzi mkubwa wewe.
Mwenyewe. Wewe vipi wewe? Nyoko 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 nyoko. Hivyo mwanaume, alafu unavyoongelea adabu na heshima, wewe heshima unayo? Adabu unayo wewe? Ungekuwa una adabu au unajitambua mwanaume mwenye akili zako timamu, ungemfukuza mtoto wako? Si damu yako ile. Kilichokufanya mrudishe mwanangu bila kosa ni nini? Kwa nini umemrudisha mwanangu nyumbani bila kosa lolote?
Hala, ile damu yangu, damu yangu mwizi. Ile nina uhakika mimi sio damu yangu, na mimi humu ndani siwezi nikakaa na mwizi. Huyo mwizi bora akakae huko kwenu akashirikiane na mjomba wake kwa ajili ya kufanya huo wizi. Yaani unataka kuniletea damu chafu ikae kwangu na mimi niikumbatie? Yule mtoto labda usichokielewa, mke wangu mimi kajitahidi sana yule mtoto kumnyoosha, lakini mtoto ni mdokozi. Ukiacha mboga anaiba, ukiacha hela amekwapua. Mtoto ni mwizi. Sasa bora aende huko kwenu akatengeneze timu nzuri na mjomba wake wakafanya wizi, hiyo inaweza ikawa bora, lakini sio kwangu. Na hili naomba ulishike, na ikiwezekana akusaidia hata wewe akikuwa, mshirikiane mtengeneze timu ya ukahaba. Maki nyumba yenu nyinyi yote si mnafanya ukahaba.
Baba we koma. Tena koma mara 10,000. We vipi wewe? Alokuambia mtoto wangu kalisi hizo tabia za kipumbavu kwetu ni nani? Eh? Kwani huko kwenu hakuna wezi? Hakuna vibaka? Alafu hata kama mtoto ni mwizi, kwa hiyo umemleta nyumbani aje aniibie mimi? Baki naye kwa sababu iko ni kizazi chako. Na akikuibia wewe, sikaiba kwa babake. Kuna shida gani hapo?
Mimi siwezi kulea mtoto baba. Kaa na mtoto wako. Na ninavyokuambia nikitoka hapa naenda kubeba mtoto na mabegi yake anarudi hapa. Hapa ndio kwao.
We usinikomesheshe mimi. Koma mwenyewe. Tena wewe ndo unatakiwa ukome na ukomae. Wewe nani ajui kama mtoto wako wewe mjomba wake ni mwizi? Kaka yako si mwizi wewe? Mtaa mzima huko kwenu wanajua kwamba kaka yako ni mwizi. Kwapo ni kwapue, ndo huyo kaka yako. Nani ajui? Na kwa taarifa yako wewe, huyo mtoto akikua kaa naye ili umfundishe vizuri ukahaba. Akichanganya ukahaba na wizi vinaendana. Kwani uongo?
Unajua nini mwanangu? Sema mwanangu mimi kama namkosi yani. Yaani sijielewi. Yaani unajua kuna vitu huwa vinatokea ni mpaka najiuliza vipi tena mwanangu. Unajua jana nimemkwala mtu mwanangu. Nimemkwala nini simu. Katika kukimbizana nini mimi nikafanikiwa kumuescape, unaona? Tambo nikawa nalo nini mwenyewe naishi ile ile najua kwamba fresh fresh mimi nitaenda kuuza nini tutaishi. Mwanangu amini na narudi nyumbani mzee. Sina mkuta ule mwamba nilomuibia mwanangu yuko pale maskani, kumbe amekuja kujitambulisha ni mchumba wake sister.
Stori zako za kuchekesha. Sasa ikawaje?
Sasa itakuwaje mwanangu? Sikabidi tu nitoe tambo nirudishe, sababu sikuwa na namna mwanangu. Yaani mtu nilomuibia alafu namkuta nyumbani. Yaani mwanangu nikaona hapa sio mwanangu. Yaani da, yaani imenikata steam kinoma yani. Yaani biashara hii hapa kabisa alafu naiona inapotea. Sio poa yani.
Unajua mwanangu hizi kazi zinazo riski unajua. Sema ujue tuwe makini.
Sema nini mwanangu? Wakati mwingine nini tunafanya fanya tu kininja kwa sababu hakuna namna, afu maisha yenyewe wewe mwenyewe unaona ugaigai na nini. Kwa hiyo tuishi tu mwanangu.
Bamtu vipi?
Safi, niambie mama.
Fresh. Mambo.
Safi vipi?
Safi. Bamtu sinaelewa tena. Nataka niwahi niende tuition. Kwa hiyo nimekuja chap chap niondoke.
Muone macho yake.
Shindwa, tena shindwa mara kushindwa. Wewe vipi wewe? Sikia nikwambie, na mingo zangu kibao ambazo zinanisaidia mimi nipate hela niweze kuilea familia yangu. Upo? Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo habari ya kukaa mimi kwanza kuangalia mtoto kafurongo za shule, sio mtoto kafanya nini kafanya nini, kwa muda mimi sina. Kwa vile ulijijua unaweza kumudu kumlea yule mtoto. Kwa hiyo nakuletea mtoto wako kae naye mwenyewe. Sijui unanielewa vizuri. Wakati unafanya vile ulikuwa unajimaliza mwenyewe mara mpaka unaongea Kimasai wakati unataka kumaliza kushusha mzigo wako. Yero yero subai na vigelegele kibao. Baba, kama uliweza kufanya hivyo ukaona burudika, unatabasamu mpaka macho yako unayatoa, kigololi cha ndani kinatoka nje, basi na hivyo hivyo uweze kumudu kumlea mtoto wako. Upo?
La bushi kafuru monde kaputu. Ni kweli, ni kweli, nakubali kwamba siku ile unanipa mimi kweli nilikuwa nakatika na nilikuwa nafurahia utamu ambao ulikuwa unanipa. Nilipiga vigelegele kwa sababu niliamini nimepata mwanamke mzuri, nimepata mwanamke bora. Kumbe nimepata mwanamke mjalana gubegube. Lakini sasa hivi najuta, yani mimi hapa najuta kufanya mapenzi na wewe. Tena ningekuwa na uwezo yani wewe, yule mtoto hapa ningemkata kichwa na wewe nikakukata kichwa nikawafuta kwenye uso wa dunia, mkatoka. Mimi nilikata kiuno kwa sababu nilikuwa naamini mwanamke niliye naye ni mwanamke bora, lakini cha ajabu maskini ya Mungu, kumbe mwanamke wewe umejaa laana, umebeba laana za ukoo wenu wote. Ukoo una laana, tena inawezekana alilaaniwa marehemu bibi yako na bibi yako. Sasa hivi unasema oh, nitaenda nitakitembeza, nitafanya mingo zangu. Mimi wakati nakuja kutongoza ulikuwa mrefu, ulikuwa mrefu, tunakaribia kulingana, lakini kwa sababu kila ukikitembeza wanakidunda hata unazidi kudidimia. Angalia sasa hivi unakuwa mfupi, na sasa hivi usipoangalia utalingana na mwanao, ili mkafanye vizuri wewe ukahaba
Wewe mwenda wazimu kweli. Sikia nikwambie, hata kama mimi kahaba, yule mtoto ni wa kwako, sawa, utamlea, utake usitake utamlea.
mwenyewe.
Umesikia baba? Huo ukahaba na yale manjonjo manjonjo yangu kitandani ndio alokufanya ukapagawa paka ukanichukua mimi ukaniingizia mimi mbegu yako. Upo? Kwa hiyo baba vumilia, mwanao anakuja, utake usitake utamlea. Mbwa kasoro mkia wewe. Nakuletea mwanao.
Toka wale wako uje umlete, na ukimleta mwanao na wewe mnaondoka vichwa vitupu, ndio nitapeleka kwenu. Pumbavu wewe. Ala, unakuja kuniletea nuksi nyumbani kwangu hapa. Yaani sijui nilikuwa nimeangalia wapi, sijui ni mdudu gani mimi nilimkanyaga wakati nakuja kukutongoza wewe. Yaani laiti kama ningekuwa na uwezo wa kurudisha siku nyuma, mimi Jagwa ningerudisha siku nyuma ili Mungu aniepushe nisikutane na wewe. Nimekutana na laana. Tena huo malaya wenu mkafanyie huko, mimi kwangu sitaki. Hii sio nyumba ya kufuga wezi. Mwambie huyo mtoto akashirikiane na mjomba wake wakafanye huo wizi, na wewe akikuwa mpe ukahaba, mkafanye ukahaba. Nyumba yenu yote imejaa madangulo. Nimekutana na laana.
Ukoo mchafu kabisa, pumbavu. Kafuro monde kaputu.
Basi bali tangulia geto.
Basi poa, usichelewe.
Babu vipi tena? Na mbona kifaranga?
Wewe sio kijua hapa nini mwanangu. Vitoto vya 2000 vyenyewe hivi. Hatutaki ile vinene ya nini sasa. Ndogo ndogo ndio.
Au sio? Sema ni riski mwanangu. Angalia kisije kikakuletea session.
Amini mwanangu, lakini naishi navyo. Nasikia unajua muda huu. Afa nataka kutoka leo. Ngoja kwanza kapunguze mzigo kwanza. Alafu tachekia na maskani vipi?
Basi poa baridi.
Ukitaka kuwa kwetu wejiandaa na majanga, maana watu wa huku kwetu wivu umewatanda. Huyo taenda kwa mganga ili huyu akose pesa, yule hadarani
Aisha, lete basi lochanuo, toka muda wote uko ndani tu, kutoka utoki. Mimi nitagaili, lete bwana lochanuo. Mtu nataka kusukwa lakini mzembe mzembe. Mwisho nitagaili hapa mimi niondoke zangu. Ah. Lete lochanuo.
Ila mama na wewe jamani. Hata kama ndo unanisuka bure bure ndo unisimange. Ah, so vizuri. Sasa kwa staili hiyo nitakuwa naenda kusuka kwa fundi.
Aisha, nikikwambia we mzembe nitakosea? Sasa umekuja, haya kistuli cha kukalia kiko wapi? Mimi nitakaa ngani?
Mama, tatizo nao unaongea sana jamani. Umebwata ndio maana hata nimesahau hata nimefuata nini huko ndani. Ah.
Wewe bibi we, tulia hapo hapo ulipo. Na nini? Naona nini sasa nataka kuletea na wasichana katika jambo ambalo kwamba hela za kwangu mimi niwalipieni nyinyi mfanye mambo yenu. Aisha samahani, naomba usimame hapo hapo. Jamani, nimekuja leo hapa mimi nataka hela. Nimeshawalipia hela huko Kikoba, mna kazi ya kukimbizana mwanao, hamtokei hamfanyi lolote. Nimekuja hapa mimi nataka hela yangu. Dada sema na mwanao mtoe hela zangu. Aisha utoe hela zako unazodaiwa, mama nayo utoe hela zako. Mimi nishatoa hela zangu kwa hela za kuwapikia wanangu chakula mchana. Jamani mimi sitaki matatizo na nyinyi. Nataka hela zangu. Leo nimekuja hapa sitaki na kusikia wala la kuambiwa. Sitaki maneno, sitaki kupangwa hapa. Jamani, mbona mnanifanyia hivi? Eh? Yaani hizi hela kama vile nimechukua mimi. Hela mchukue nyinyi wewe na Aisha mzitumie. Leo hii mje mkanipe kalaa mimi jamani nashindwa kukaa kutulia nyumbani kwangu. Wao wamenifuata na kikundi pale nimefanya kutoa hela zangu. Kwa sababu gani? Dada sema na Aisha. Mimi nataka hela jamani. Yaani hapa nini kila nikija hapa mmefunga mlango hampo na hapa imekuwa kama Mungu tunashukuru. Mpaka majirani zangu nikiwafahamisha nikiwauliza wananijibu kwamba nyinyi hamdai vikoba tu wala kausha damu. Yaani nyinyi mnadaiwa paka vitumbua vya shilingi 100 mnawakopa hapa asubuhi na mnawazungusha. Hivi kweli dada mnachokifanya? Mko sawa kweli? Dada unaona kweli mko sawa? Aisha, changa hela zako sasa hivi. Dada naye changa hela zako sasa hivi. Nikabidhi hapa mimi nipeleke hela za watu.
kwetu kwetu kwetu. Uje wewe akili utazikuta kwetu kwetu. Ukija kufuatilia mambo ya watu utajuta. Huku ndio kwetu.
Ehe. Bwana, nashukuru Mwenyezi Mungu bora hata nimekutana na wewe. Yaani wewe umeniharibia mimi mtoto. Mtoto badala ya kulisi tabia kutoka kwangu mimi, akalisi tabia bora, amelisi kwako mjomba wake tabia za ajabu za wizi na udokozi. Usinitumbulie macho. Yaani kabisa katika kitu ambacho najutia ni mimi kuja kuzaa katika ukoo wenu. Yaani ukoo mbaya, ukoo mchafu, familia imejaa mikosi, familia imejaa laana. Yaani na dada yako asivyokuwa na akili, kichwa bogas. Baada aje kwangu taratibu aniulize, ba mpenzi, tunafanyaje? Kwa nini umemfukuza mtoto amekuja nyumbani? Anakuja kwangu anaanza kuwaka. Anafikiri ile nyumba ni ya dangulo kama nyumbani kwenu. Mimi pale ni nyumba ya kistaarabu ile. Sijajenga kwa ajili ya kulifanya liwe dangulo. Kwa hiyo nenda kamwambia anapokuja kwangu aje kwa heshima. Mimi hilo sio ukoo wa laana ule. Yaani nyinyi familia yenu mmeigeuza familia ya laana. Familia imejaa mikosi. Wewe hapo ni mwizi, unaiba, unadokoa, na ndio maana mtoto wangu umemrithisha tabia za kipumbavu. Mjomba wa ajabu. Badala ya mtoto angelisi kwa mjomba, akalisi angalau japo elimu, tukajua kabisa labda mtoto amelisi uwaziri, amelisi labda uinjinia, anaenda kulisi wizi na udokozi. Mungu toba we.
Hivi shemeji, unanichukuliaje mimi? Nakuuliza, unanichukuliaje? Na maana shemeji sasa hivi umenizoea.
Unanichukulia kawaida. Shemeji umenisahau, si ndio? Yaani unashindwa kuja kuongea na mimi kistaarabu, unakuja unaanza kunibwatia bwatia. Ina maana mimi unanichukulia kama dada yangu, si ndio? Unashindwa kumtafuta yeye ukazungumza naye, unakuja kumalizia hasira zako kwangu, si ndio?
Sikiliza mwanangu, mimi hela yako tutakupa. Unajua mimi namtegemea Aisha mwanangu, hangaike huko anipatie hela ndo nikulipe. Kwa hiyo subiri mwanangu, tutahangaika, tutakupatia hela yako. Usiwe na wasiwasi mamangu, wala usiwe na wasiwasi, hela yako tutakupa, wala haina haja ya kugombana.
Sawa. Ungetaka ustaarabu huo mngenifuata wewe kabla mimi sijawafuata. Sasa Aisha nenda kadange. Unapodangaga mimi nipe hela yangu. Nimeshawachoka nyinyi. Kwanza nyinyi mngetaka ustaarabu nyinyi ilikuwa nyinyi wa kunifuata mimi. Labda mimi sitaki. Aisha changa hela kadanga hapo danga unikabidhi hela zangu.
Dada hebu njoo taratibu basi. Unabwata, unajihisi wewe ndio superstar wa marejesho au? Alafu kutokutoa rejesho sisi ndo wa kwanza mimi na mamangu. Au unaamua tu kuchamba chamba umbea? We vipi wewe? Wangapi hawatoi marejesho na tunawakalia kimya? Au mimi sijawahi kumchangia mtu? Sikia nikwambie dada. We bwata we, jimalize, ongea unavyoongea, lakini hela sitoi. Umeshaambiwa pesa sina. Subiri nitafute kesho nitawaletea. Kinachokufanya uendelee kuboboja ni nini jamani? Haya, pesa sina, sikupi na la kunifanya huna.
Mama unamsikia mwanao anachokisema eh? Unamsikia mwanao anachokitamka? Sasa Aisha sikiza nikwambie leo nilivyokuja hapa mimi, yani unavyotaka ndio unavyotaka mimi. Yaani kama kwenda kudanga wapi nenda kadange mimi nipatie hela yangu. Dada sema na mwanao, niondoke naye hata gesi mimi ingie ndani mimi akitoka na nikabidhi hela yangu. Leo siondoke hapa.
Mwanangu, mbona umefika mbali? Usifike huko, atakupa hela yako.
Wewe nenda kadange, nenda kahangaike. Usichana wote uzuri wako wote uliokuwa na wewe unashindwa kutafuta hela kumlipia mamako marejesho. Kila siku jifungie fungia ndani. Au mnaliona hilo liko sawa, wewe mara yako mtaa mzima wote hapa anakujua. Unashindwa kuwadangia wanaume wote akakupa hela. Au unadanga bure mwenzetu.
Mama unamsikia anachokiongea huyu? Mama unasikia anavyonidhalilisha huyu dada? Wewe dada nadhani wewe unijui. Wewe mshenzi nini?
Pabaya
Wewe mpumbavu nini wewe?
Unijui wewe.
Jui.
jamani, ni Aisha, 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 Aisha,
Mama niache.
Wewe kumbe unijui eh?
basi basi, Aisha, Aisha,
Wewe unijui mimi unafikiria wewe?
Mama inaniuma kwa nini niambia mimi nadanga mama?
Unafikiria?
Majanga, maana watu wa huku kwetu wivu umewatanda. Huyo huku ndio kwetu, kwetu hakuna mambo mazuri. Huku ndio kwetu, utapotea ukiwa kiburi. Huku ndio kwetu, utafanywa kitu kibaya. Chetu watu wana roho mbaya. Kwetu, roho mbaya kwetu, uchawi kwetu, wizi kwetu, uongo kwetu, mapenzi ya kushea kwetu, kila usilolipenda utalikuta kwetu. Ukitaka kuwa kwetu wejiandaa na majanga,